Kazi unayoifanya ni biashara pia. Kwa hiyo kuwa mwangalifu kwa mujibu wa matakwa ya profession, ili sio kaingia kwenye conflict na mataasisi mengine ya mainvestors, na vile vile usio kaingia conflict wewe mwenyewe na taasisi iliyokuajiri na extend. Lakini mimi nautazama uandishi wa habari kama uzalendo. Ni kazi ambayo ni sawa na mtu aliyeapa kufa kwa ajili ya taifa lake. Kila unachoandika lazima kijielekeze katika mapenzi makubwa kwa nchi yako. Inawezekana tukatoa habari ambayo mwisho wa siku ikahatarisha hata usalama wa nchi yako mwenyewe.
Na sisi kama viongozi wa serikali tunao wajibu wa kuhakikisha mnapata taarifa sahihi. Rai yangu kwenu, chukueni taarifa kwenye mamlaka zinazohusika katika jambo mnalolihitaji. Wakati mwingine wananchi anaweza akakupa taarifa hii, na mwingine ambaye pengine yuko taasisi tofauti akakupa taarifa nyingine. Nenda kahakikishe unapata taarifa kutoka kwenye mamlaka inayohusika ili uweze kuthibitisha juu ya jambo ulilolipata.
Sasa sisi kama Press Club ya Tanga tusikubali watu wa namna hiyo wakaingia kwetu kujifanya ndio kichaka cha kujifichia. Kwa hiyo tuhakikishe watu wote ama wanachama wetu wote wawe angalau ana certificate ya journalism and mass communication. Hilo la kwanza. Lakini tuwa encourage kuhakikisha kwamba wanajiendeleza zaidi, tupate diploma za journalism and mass communication, kwamba sasa tuandike habari ama tuwe wabobezi. Miongoni mwetu wapatikane ni mwandishi wa habari general, lakini amebobea katika mazingira. Ni mwandishi wa habari general, lakini amebobea katika mambo ya afya.
Tanga Press Club tunaomba waandishi wa habari wapatiwe ushirikiano na wadau wa habari pale ambapo inatokea mwandishi wa habari anahitaji taarifa fulani kwa ajili ya kuihabarisha jamii. Kwa mfano, baadhi ya taasisi zimekuwa na kigugumizi kutoa baadhi ya taarifa, jambo ambalo linakiuka uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, tunaomba wadau mbalimbali kuitumia Tanga Press Club kwenye shughuli za kuratibu waandishi wa habari, jambo ambalo litasaidia kuweka usimamizi mzuri na ushiriki wa waandishi wa habari kwa usawa kwenye matukio yanayotokea hapa mkoani kwetu.